Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wangu wa ishara hivi leo ni Lensa Odinga, tukimshikia usukani mwenzetu Kamche Menza. Haya, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 7 walifariki na wengine kadhaa wakajeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha magari matatu katika mzunguko wa Eveready kwenye barabara kuu ya Eldoret-Nakuru. Polisi wanasema ajali hiyo ya saa 1:20 hivi leo asubuhi ilitokea baada ya dereva wa lori kupoteza mwelekeo na kugonga matatu iliyokuwa na abiria 14 ya chama cha matatu cha Ngata na kisha kugongana na lori lingine. Watu watano walifariki papo hapo na wengine wawili walifia hospitalini wakipokea matibabu. Magari hayo matatu yalikuwa yakielekea Nakuru kutoka Eldoret. Hii hapa taarifa kamili.
Mabaki ya lori hili na matatu hii ya kubeba abiria 14 yanaonyesha athari za ajali hii iliyotokea mkesho wa mwaka mpya na kuangamiza watu 7. Matatu hiyo ilikuwa imesimamishwa katika eneo la mzunguko wa barabara ya Eveready na maafisa wa polisi wa trafiki ili kukaguliwa kabla ya dereva wa lori kupoteza mwelekeo na kuigonga kutoka nyuma.
Hii gari ilikuwa imesimamishwa na maaskari hii ya Nissan matatu. Hii gari ikatoka juu ya mahindi, hii transit. After itoka juu ilipiga honi mingi sana. So from there ndio ilishika hiyo Nissan ikararua pande moja. Breki ya hii gari kulingana venye kila mtu anasema ilikuwa imefail.
Mimi ningependa waziri anayehusika na kila mtu mwenye ako concerned about hii area watoe hii mambo ya askari hapa na wakuje at least wamalize mambo ya barabara.
Huyu ameaga ni rafiki yangu. Jioni tulikuwa na yeye. Saa hii asubuhi nimefika soko mahali tunapatana nikapata hajafika. Kuulizana hatukumpata. Kidogo mama wengine wakaniambia kuna gari imepata accident na ni kama vireti ni yake. Ndio sasa nikakuja kuangalia. Ndio nimefika nimepata kweli vireti ni yake, lakini mwenyewe sijampata, nimepata amebebwa.
Miili ya waliofariki ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ya Nakuru huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na ajali hiyo.
We had 2 females and 10 males. So far, 2 of the gentlemen have been seen and discharged. They just had some soft tissue injuries, but they were stable enough to be released from the hospital. 3 have been admitted to the ward so far with multiple injuries. Most of our victims had either fractures or head injuries.
Polisi wametoa wito kwa watumizi wa barabara kuzingatia sheria za trafiki ili kuzuia ajali za barabarani hasa wakati huu wa msimu wa sherehe.
Wakati ambako serikali inajitolea na inasema ya kwamba tujishunge kwa barabara, kwa sababu maisha ya kila mmoja wetu ni maisha ambayo ni ya dhamana.
Zaidi ya watu 30 wakiwemo madereva, waendeshaji pikipiki, abiria na watu wanaotembea wamefariki kutokana na ajali mbalimbali za barabarani katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Idadi ya watu waliofariki mwaka huu kutokana na ajali za barabarani ni 4139. Nancy Okware, Darubini Wikendi.